Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, ni siku nyingine tena aliyotupa Mwenyezi Mungu, siku ambayo tunatafakari juu ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ni sherehe kubwa katika kanisa. Tusikilize masomo yanayotuongoza katika tafakari hii ya sherehe ya Utatu Mtakatifu.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 4 aya ya 32 hadi aya ya 34 na aya ya 39 hadi aya ya 40. Musa aliwaambia makutano, uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto, kama wewe ulivyosikia wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine, kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini, hapana mwingine. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Neno la Bwana. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Kwa kuwa neno la Bwana ni adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Bwana huzipenda haki na hukumu. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 8 aya ya 14 hadi aya ya 17. Kwani wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Kwa maana hamkupata roho ya utumwa mwogope tena, bali mmempokea Roho anayewafanya kuwa wana wa Mungu na kuita Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Basi tukiwa wana, tu warithi pia, yaani warithi wa Mungu, wanaorithi pamoja na Kristo, tukiwa tunavumilia mateso pamoja na Kristo, tupate kutukuzwa pamoja naye. Neno la Bwana. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Anza tena, nimepumua. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ambaye yupo, aliyekuwako na atakayekuja. Alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 16 mpaka 20. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, sherehe ya Utatu Mtakatifu Ni sherehe kubwa kabisa katika kanisa. Na sherehe hii imeletwa kwetu ili tuweze kumtafakari Mungu mwenyewe. Sherehe hii ya Utatu Mtakatifu inamhusu Mungu mwenyewe. Na mafundisho ya kanisa tulivyofundishwa na tunavyoendelea kufundishwa ni kwamba Mungu ni mmoja. Mungu mmoja, lakini nafsi tatu. Nafsi tatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Nafsi hizi zote tatu hufanya kazi kwa pamoja. Na nafsi zinapofanya kazi, wakati fulani nafsi moja inaonekana zaidi, lakini hata nafsi zingine ambazo hazionekani zinafanya kazi pamoja na nafsi ile inayoonekana wazi. Mfano, katika uumbaji tunasema ni Mungu Baba aliyetuumba, lakini Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wote wanahusika. Mungu Mwana amekuja duniani akazaliwa kama binadamu kama sisi, Yesu Kristo, na huyo labda ndiye tunamfahamu kuliko nafsi zote, kwa sababu alijifanya mtu akakaa kwetu takriban zaidi ya miaka 2000 iliyopita, na tunasoma habari zake zaidi kuliko nafsi yoyote. Tunakuta maandiko mengi juu ya nafsi ya pili ya Mungu Yesu Kristo katika Injili zetu nne. Huyu ni Mungu Mwana ambaye anaonekana katika kutukomboa sisi, ameonekana wazi. Lakini Yesu wakati anatukomboa, si kwamba Baba alikuwa amejitenga, alikuwa pembeni na Mungu Roho Mtakatifu. Nafsi zote tatu Mungu mmoja walifanya kazi ya ukombozi kwa pamoja. Na Mungu Roho Mtakatifu ambaye tumesherehekea sherehe yake takriban siku si nyingi zilizopita, sherehe ya Pentekoste, kushuka kwake Roho Mtakatifu. Kama yanavyosema maandiko, Roho Mtakatifu anakuja kutukumbusha yale Yesu aliyotufundisha ili tuyaelewe zaidi. Roho Mtakatifu anaendelea kutuangaza akili zetu na nyoyo zetu ili tuweze kumfahamu Mwenyezi Mungu na mapaji yake yote saba yale ambayo tuliyapata siku ya Pentekoste. Kumbe huo ndio Utatu Mtakatifu. Na Mama Kanisa anatoa sherehe ya Utatu Mtakatifu hii ili tuweze kutafakari juu ya Mungu mwenyewe. Mara nyingi tunakumbuka sherehe za watakatifu, mara nyingi tunaona mafumbo mbalimbali ya kanisa, lakini sasa fumbo hili la Utatu Mtakatifu linalenga Mungu mwenyewe. Kumbe nafasi ya pekee kutafakari makuu ya Mungu ambayo ametutendea katika maisha yetu. Masomo yetu yanagusa kabisa juu ya Utatu Mtakatifu. Lakini toka mwanzo niseme kwamba hutapata katika Biblia neno Utatu Mtakatifu, ila badala yake nafsi tatu za Mwenyezi Mungu zitaonekana. Lakini maneno kwamba Utatu Mtakatifu, hutakuta Utatu Mtakatifu, maneno haya yameandikwa katika Biblia. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati limeongelea zaidi nafsi ya kwanza ya Mungu, yani Mungu Baba. Na ikumbuke kwamba Mungu Baba ameanza kujifunua tangu Agano la Kale. Kumbe vipo vifungu vya Biblia katika Agano la Kale ambavyo vinamwonyesha Mungu Baba anaanza kujionesha kwetu. Na leo bila kwenda sehemu nyingine, tubaki kwenye somo la Kumbukumbu la Torati ambalo liliandikwa ili kuwapa moyo wale Waisraeli waliokuwa utumwani kule, kuwapa moyo kwamba Mungu ametenda makubwa kwao na atawatoa utumwani kule Babiloni. Unaona kwamba kwa mfano katika somo hili la Kumbukumbu la Torati, basi Musa anawaambia makutano, uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kubwa kama hili. Kumbe Musa anawapitisha katika matukio, baadhi ya matukio makubwa, ili kuwakumbusha huyu Mungu mmoja, na Waisraeli waliabudu Mungu mmoja, wayaone yale matendo makuu ya Mungu aliyowatendea.
Hata anataja pia hata kuwakomboa utumwani Misri, ili waweze kuona kwamba pamoja na kwamba wako utumwani Babiloni, Mungu huyu ambaye ni mwema atawakomboa. Kumbe Mungu anaonekana kama anayewakomboa, Mungu anaonekana kama Mungu anayejali. Kwa wanamtafakari, wanaona kweli huyu ndiye Mungu wetu. Kumbe unaona sasa katika Agano la Kale kwa kifungu cha Biblia kinamwonyesha huyu Mungu Baba anavyoonekana. Na Musa anaendelea kusema kwamba kwa vile sasa mmefahamu Mungu huyu aliyetutendea mambo haya makubwa, anasema hivi: kwa hiyo ujue leo hivi ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana Mungu ndiye Mungu juu ya mbingu na katika nchi chini, hapana mwingine. Kumbe wamtambua huyu Mungu muumbaji, Mungu huyu aliyewakomboa. Na anasema msiachie hapo tu, kwa kumtii Mwenyezi Mungu mzishike sheria zake na amri zake, zile amri 10, lakini vile vile mkifanya hivyo mtapata kufanikiwa ninyi wenyewe pamoja na watoto wenu baada yenu. Kumbe tunapotafakari Utatu Mtakatifu tunaoneshwa Mungu huyu ambaye sasa anaanza kuonekana toka katika Agano la Kale. Somo la pili ni la Mtume Paulo kwa Warumi. Anasema kwa vile sasa tumebatizwa, tuko viumbe vipya na tu warithi, na kwa vile tunaongozwa na nafsi tatu ya Mungu, yaani Mungu Roho Mtakatifu, basi tuishi Ukristo wetu vizuri. Na sisi kwa vile ni wana wa Mungu, tu warithi na tu watu ambao tunapaswa kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na kusema kwamba Aba, yani Baba, kwa sababu huyu ni baba yetu ambayo tumebatizwa kwa huyu Baba Mungu Baba, lakini na Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe wewe na mimi tu wana wa Mungu kwa sababu tumebatizwa. Shangilio ambalo linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 limeeleza vizuri juu ya Utatu Mtakatifu. Anasema atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu ambaye yupo, aliyekuwepo na atakayekuja. Tunafahamu kwamba Mungu yupo milele yote. Mungu yupo milele yote na Yesu yupo milele yote na Mungu Roho Mtakatifu wapo milele yote. Hizi nafsi zote tatu za Mungu. Ilipofikia wakati Mungu mwenyewe ndiye akaamua sasa kumtuma Bwana wetu Yesu Kristo kuja duniani. Ni kama akazaliwa kwenye wakati, lakini si kwamba yeye anabanwa na wakati, yupo milele yote. Kwa sasa huyu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu atukuzwe. Na ndiyo maana tunasala hata sala yetu ile muhimu sana na rahisi sana, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kama mwanzo na sasa na siku zote. Hiyo sala imetoka hapa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini vile vile ukiangalia katika maandiko matakatifu, mfano barua ya Mtume Paulo, barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto imeeleza vizuri nafsi hizo tatu za Mwenyezi Mungu. Tusome hayo maandiko uyasikie jinsi yalivyo. Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 13 mstari wa 13 ambao ni mstari wa mwisho, anasema hivi: neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Kumbe unaona Paulo anapomalizia hii barua yake kwa Korinto, basi anawaombea na kuwakabidhi maongozi yote ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kimsingi ukiangalia katika maisha yetu ya kila siku, hata tunapoingia kanisani kwa mfano, tunachovya kwenye maji ya baraka, tunafanya ishara ya msalaba. Tunapoifanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu, amina, tunakiri huo Utatu Mtakatifu. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Utatu Mtakatifu. Lakini tunapomalizia tafakari yetu juu ya Injili, na yenyewe imetaja nafsi tatu za Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kwamba waende duniani kote wahubiri neno la Mungu. Maana yake wawafundishe watu, na wale watakaokubali sasa wabatizwe si kwa jina lingine bali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kumbe wewe na mimi tulipobatizwa, tunabatizwa kwa Utatu Mtakatifu. Ni kama tunawekewa muhuri wa Utatu Mtakatifu. Na hii formula imeanza kabisa tangu mwanzo kabisa, mtume wa mwanzo wameitumia kama tulivyosoma kwenye kitabu hiki cha Mathayo. Lakini vile vile mpaka dakika hii tunapobatizwa, hii ni formula tunayoitumia kadri ya maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunabatiza fulani, mfano Maria, na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ni Utatu Mtakatifu kwa ufupi. Lakini malizia kwa kusema kwamba baadhi ya sifa tunazoziona za Utatu Mtakatifu, kwanza ni umoja. Nafsi zote tatu hizi hushirikiana. Hakuna nafsi nayo iliyojitenga inayofanya kazi peke yake. Na ndiyo maana katika maisha yetu ya kila siku tuwe na umoja. Umoja katika ngazi zote. Tufanye kazi kwa kushirikiana. Na ndiyo maana hata Yesu kwenye Injili ya Yohana anawaambia mitume wake kwamba muwe na umoja na mapendo, ili hata watu wanaowaona wajue kwamba mu wafuasi wangu. Tukiishi umoja, tutakuwa maana yake tunaishi ule Utatu Mtakatifu. Na tutafakari, je, umoja wetu ukoje katika familia zetu, katika maisha yetu, hali ikoje? Lakini zaidi ya umoja, ushirikiano. Nafsi zote hizi tatu zinashirikiana katika utendaji wao. Je, sisi ushirikiano wetu ukoje? Ninapenda kufanya kazi peke yangu nipate sifa? Mkae mkijua kwamba katika kanisa shughuli zote tunazozifanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu, kujenga huu mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Hata kama tunafanya kazi pamoja labda kampuni fulani, inabidi sote tunajenga ile kampuni iliyo moja. Tuwe na ushirikiano. Tukifanya hivyo, na hasa sisi tulio wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, tutakuwa kweli tunauishi Utatu Mtakatifu. Lakini mwisho, tusiridhike tu kwamba upo Utatu Mtakatifu. Tuendelee kujua haya mafumbo, tuyafahamu zaidi na zaidi kwa kusoma neno la Mungu, lakini vile vile na kusoma vitabu ambavyo vinaeleza, ili tuzidi kupata uelewa zaidi mimi na wewe. Na pale tukishindwa kupata ufahamu, tuwaulize wanaofahamu na tutazidi kufahamu huu Utatu Mtakatifu. Nikutakie sherehe njema ya Utatu Mtakatifu, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote unayoyafanya. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.